Kama tungefanikiwa kuwashinda adui wawili, tungefika mbali sana. Tungefanikiwa kumshinda shetani na tungefanikiwa kuishinda CCM. Pata picha. Pata picha, maisha yangekuwa matamu kiasi gani bila shetani, bila CCM. Mimi nakwambia hivi, CCM ni mpango wa shetani na Chadema ni mpango wa Mungu. Inagharimu kuwa mwenye haki kama Lissu kuwa Chadema, na inagharimu kuwa mtu wa hovyo hovyo, wa dhambi dhambi, mtu wa shari shari, muuaji muuaji ili wa CCM. Ukienda mwenye haki kama sisi kwa CCM hatukubaliki ndugu yangu. Maana utawachana na wewe unasema bwana wewe ufanye, wana maovu mengi sana jamaa wale. Sasa nikwambie kitu. Wakati mimi nakuja njiani nimeona mibuyu mingi sana. Ni mibuyu iko mingi sana maeneo fulani pale. Na mimi nakwambia CCM inafanana mbuyu. Inafanana nini? Yaani mbuyu unapanda kwanza unajiotea, sema haja kusajiliwa, umejiotea tu. Halafu unakaa muda mrefu. Unakuja kuambulia katunda kwa mbali. Yaani limechukua sehemu kubwa. Halafu haina utamu wowote. Unaelewa? Ikinyesha mvua, ukaenda mbuyu pale unanyeshewa, hata kivuli halina. Unaelewa? Yaani ni kubwa la hovyo. Halina maana yoyote. Nadhani ungechagua mazao ya kulima, watu wengi wasingelima mbuyu, sio? Na bahati mbaya mibuyu inaota mahali kwa CCM ambako wanapenda penda kwenda sana. Mibuyu haiko Mwanza, mibuyu haiko Dar es Salaam, mibuyu haiko Mbeya, mibuyu imekomaa Singida Singida hapa, Dodoma Dodoma hapo, kwa mbali Morogoro, kwa mbali Shinyanga. Yaani ndio CCM inakaa huko. CCM na mibuyu kitu gani? Yaani inakoota Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, inakoota mibuyu ndiko ilikoota CCM. Kwa hiyo mimi nawaambia ukweli, achana mibuyu, hutapata matunda yoyote. Kwanza unaweza kukoroga ubuyu kanywa uji ubuyu. Limeni mapapai. Limeni nini? Yaani Chadema kama papai, tena la kisasa. Unapanda miezi mitatu matunda hayo. Alafu papai, utamu wa papai ni kwamba huku chini unakula, juu inatoa maua. Yaani unakula mfululizo yani. Linakomaa hili huku lingine linazaliwa. Yaani unakula mfululizo. Utamu wa papai mpaka bibi kizee anamuunya. Mimi niwaambie, chagueni Chadema, achana CCM. Na wahakikishia CCM haina majibu yote juu ya maisha ya watu. Haina majibu juu ya vijana kupata ajira. Haina majibu. Haina majibu juu ya wakulima kupunguziwa makodi na ushuru. Haina majibu. Haina majibu juu ya kina mama kujifungua. Haina majibu juu ya huduma ya afya. Haina majibu juu ya shule. Haina majibu. Na mama jana amethibitisha kusema yeye ni chula, kwamba hasikii. Yaani nyinyi mnalia huku, jamani ushuru mwingi, hasikii. Jamani huduma za afya hazipo. Sasa mnakuwa na rais ambaye hasikii kweli? Hiyo ni sawa kweli hiyo? Yaani tumechagua sisi nani? Bubu au kiziwi. Kifupi ni kwamba kusema mwanadamu ni sawa na chura ni kumkufuru Mungu. Kama ni chura aende polini, tunataka rais wa kusikia. Unaelewa? Na mimi nawaambia tena, ninyi mliokoka miaka ya nyuma mkaikataa CCM, msirudi nyuma. Mlikosea njia mwaka jana wakati wa kwenda, sio? CCM imewafundisha somo zuri sana. Safari msikosee njia. Safari hii mnawaambia afe kipa afe beki. Iambieni CCM. Asante sana.
Asante sana Baba Askofu kwa neno lako.